Wamekuja hapa, naibu katibu mkuu yuko hapa, LSF wamekuja hapa, wanatunga mkono katika jambo hili. Nikienda kule mbele nikajua na wananchi wa mkoa wa Tabora wote mnaniunga mkono katika jambo hili. Vita vile lazima tutashinda, na tutashinda vita hivi kutokana na uhalali wa vita vyenyewe. Wewe huwezi kukaa unabembeleza watu hapa. Tutatumia sheria, tutatumia sisi katiba ya nchi na kusema inasema nini katika jambo hili. Kwa hiyo tunapotoka hapa ni vizuri tukajua kwamba wenzetu wamebeba ujumbe maalum kwamba manyanyaso ya namna hii hayawezi kaendelea katika mkoa wetu. Mtendaji wetu wa kata umekaakaje? Mtendaji wetu wa kijiji umekaakaje? Mtendaji wetu wa mtaa umekaakaaje mpaka watu wanaonewa namna hiyo? Huo ndio ujumbe, that one ndio ujumbe, ndicho tunachoambiwa hapa. Haijalishi sisi hapa. Nataka niwaambie wananchi mnaonisikiliza hapa, hawa wenzetu wamefuatana hapa, wamekuja na vani hapa na serikali imekuja hapa. Fataki hawezi kuitisha mkutano kama huu akasema jamani, turuhusuni twende tupige mimba watoto tunavyotaka sisi. Fataki atavizia, atamdanganya na watoto, mnisikize vizuri. Kinacholeta matatizo hapa ni kudanganywa. Ukienda wewe binti umeomba, unaomba lift, unapakiwa. Kwa maana kinachowaponza mabinti hapa lifti na chips, hivyo viwili ndio shida. Sasa utakwenda mkishazoeana, wewe ni binadamu na wewe yanakugeukia, unaombwa lifti na wewe ukiombwa lifti, matokeo yake na madhara yake mnayafahamu. Ndio hii shida unasikia leo tunapozungumza hapa. Tunataka binti ufike mahali useme sidanganyiki. Binti yetu aachwe asome, aende afike mpaka chuo kikuu. Tumejiwekea malengo hapa, tunataka binti yetu, vijana wetu wasome mpaka chuo kikuu, na kila nyumba ya Mnyamwezi itupatie graduate wa chuo kikuu. Na wamekubali, wameamini kwamba inawezekana. Leo tunapozungumza hapa, kuna manyanyaso, hata watoto wa kiume nao wanafanyiwa matatizo ya aina hiyo hiyo. Habari ukisema leo kijana kalala, wameingia chumba kimoja na mjomba, mtoto mdogo wa kiume, unasikia wamekwenda wamemfanyia kinyume cha maumbile, na anafanyika huku. Wakati mwingine haya mambo tunajua yanafanyika kwa kisirisiri, lakini tunajua yanafanyika na watu ambao wanahusika sana. Hutakuta ni mtu ambali na hiyo familia, utakuta ama mshangazi ama mjomba au mtu mwingine ambaye ana uhusiano na huyo anayefanyiwa kitu hicho. Kwa hiyo issue haiwezi kuwa ni issue ya familia tu. Issue hii itakuwa ni ya serikali, itakuwa ni ya familia, itakuwa ni ya jamii, itakuwa ni ya sisi wote, hata kule shuleni na kuangalia vitendo vya aina hiyo. Huko shuleni kwenyewe nako tumeweka masecurity wetu wafuatilie kwa karibu kujua nini kinachoendelea kule, kwa sababu nako kuna ubabe ubabe huu wa sampuli hii unaozungumza.